Ni kutoka Geita katika maeneo ya Bomba Mbili, ni katika maonyesho ya 5 ya kitaifa ya teknolojia ya madini mwaka 2022. Maonyesho hayo ambayo yameanza toka tarehe 27 ya mwezi wa 9 mwaka huu wa 2022 na yatahitimisha leo hapa, na mgeni rasmi leo hapa atakuwa ni Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Kijaji. Na mtazamaji, ni kusiendelea kufuatana nasi NY TV kukuletea taarifa hii ya maonyesho haya ili uweze kujionea yale ambayo yatakuwa yanaendelea hapa katika mkoa huu wa Geita. Mimi ni Messi Malio, fuatana nasi.
Kuna ambao walikuwa wanafanya biashara, kuna ambao wamekuja kuanza kutaka elimu, baada ya kuwapa elimu wakaamua kufungua biashara. Asante.
Karibu sana. Sisi tumetoa elimu kuhusiana na masuala.
Mheshimiwa Waziri, tunaishukuru sana sana serikali ya Mama Samia na watendaji wake wote kwa kutupa hii nafasi ambayo sio rahisi kwa Mwafrika kuaminika. Mimi nimeaminika na mimi nimehakikisha kuaminiwa kwangu, nimetenda haki kwa nchi yangu na niko tayari kuitumikia tena, kuleta mageuzi makubwa ya kiuchumi kwa swala la dhahabu katika nchi yetu. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Umeanza lini kazi hii dada?
Mheshimiwa, sisi tulianza karibu miaka miwili na nusu kujenga, ambayo tumemaliza sasa. Sasa ndio wakati tumecommission, tuko tayari kuanza kurefine dhahabu.
Umeshaanza bado?
Ndio tunaanza sasa. Ndio.
Capacity yako ikoje?
Capacity yangu ni 600 kilograms per day na kwa mwaka ni tani 200. Ndio.
Wewe ndio unajipanga kuanza. Kwa hiyo swali langu ndio umeshapata kiwango gani?
Kiwango chetu ambacho sisi kitatokea kwenye GGR ni 9999 na 995 na 994. Kwa sababu 999 Mheshimiwa inachukuliwa na mabenki duniani kuhifadhi, lakini 995 na
I think Geita as a city has proven that. It's now very large. When I first came to Geita in the mid-90s.
Karibishe pia. Karibu Mheshimiwa mgeni rasmi. 37 na 63 kampuni ya Petra Diamonds ya Afrika Kusini. Kwenye maonyesho haya tumekuja rasmi kuja tu kuelezea tunafanya nini katika usalama au uchimbaji na katika jamii pia, na pia kujua maswali mbalimbali ambayo wananchi wangependa kujua kuhusu almasi. Miaka 83 ina bado miaka mingine 50 kwenda mbele. Karibu.
Asante, hongera kwa kazi. Asante.
GF Truck.
Tumejipatia mteja wetu ambaye amenunua hiyo excavator, lakini kikubwa zaidi tunakuomba kama mama umkabidhishe mteja wetu kama ishara kwamba maonyesho yetu ya mwaka huu yalifana.
Unakabidhisha hapa huko?
Hapa.
Hapa anakabidhishwa.
Yes.
Hongera kwa kazi.
Asante sana.
Anakabidhishwa yuko wapi? Wewe ndio unakabidhishwa?
Ndio mheshimiwa.
Lazima nikupe hongera kwa kazi njema.
Mheshimiwa, na hii ni funguo yake ya hii mashine ambayo ni kama ishara ya kuchukua mashine yake kwa muda huu.
Chama kishike, kimeshika.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Hongera sana. Tuendelee kufanya kazi. Asante.
Wewe mchimbaji? Ndio. Una mgodi wapi? Mwakitolyo. Ndio. Oda ya magari matano ambayo tutakwenda kuyakabidhisha, lakini wiki ijayo kwa wateja wetu ambao tulishakubaliana kabisa kwamba tutawapelekea nyumba zao Mpaka site.
Mpaka site. Kabisa.
Asante sana. Tunashukuru sana.
Mambo vipi kaka?
Ya, safi sana.
Hongera na majukumu.
Safi.
Habari za Geita?
Ni vyema kabisa, maonyesho yamekuwa safi. Yeah.
Naomba tukufahamu unaitwa nani, lakini pia utuambie wewe ni mchimbaji wa madini ni mdogo mdogo au wakati au mkubwa?
Yeah, naitwa Ezekiel William, ni mchimbaji wa madini katika mkoa huu wa Geita na Shinyanga.
Okay.
Actually maonyesho yanatutoa kutoka kwenye uchimbaji mdogo sasa, kwa sababu mitambo kama hii maana yake tunaingia kwenye uchimbaji wa kati.
Kwenda kwenye Aisee, hongera sana.
Yes, ndio.
Pengine hii kazi umeanza lini haswa?
Nina miaka 10 kwenye uchimbaji wa dhahabu na angalau kila mwaka nimekuwa nikinunua mashine.
Aha. Ah. Aisee, hongera sana.
Huu ni mwaka wa 3 nadhani sasa, au wa 4.
Aha. Okay.
Yeah.
Toka umeanza mpaka sasa hivi changamoto ulizokuwa unazipata mpaka kufikia kuweza kupata chombo kama hiki ni zipi?
Mara ya kwanza sisi ni watu wa huku mkoani kwenda kutafuta mitambo kama hii Dar es Salaam, Dar es Salaam kubwa. Lakini sasa tunaletewa mitambo hii huko.
Safi.
Kwa hiyo imekuwa vyema, imekuwa ni maonyesho yameturahisishia sana gharama za usafirishaji na pia tunapewa discount. Mitambo kama hii kwa kule Dar es Salaam tulikuwa tunanunua pia ni gharama milioni 400 na, lakini kwa hapa tunapunguziwa angalau kidogo.
Okay.
Yeah.
Umejisikiaje kwa hii surprise ambayo umefanyiwa hapa kukabidhiwa hiki chombo hapa?
No, imependeza, ni baraka na ni faraja. Tunatumaini tunaenda kufanya kazi, tunaenda kuongeza kipato chetu, tunaenda pia kulipa kodi, kuongeza kipato cha serikali kwenye upande wa kodi. Uchimbaji unavyozidi kukua, ukiwa mkubwa na kodi inakuwa kubwa, tunalipa. Yes, tunapata na serikali inapata. Ndio.
Unafikiri matukio kama haya yanayofanyika ya kuweza kupewa vitu kama hivi vinasaidia, vinachangia vipi kuweza kukuza au kuleta changamoto kwenye masuala ya uchimbaji wa madini?
Actually tunaiomba serikali izidi kuwashawishi watu zaidi na watu wa makampuni kama haya waweze kuingia zaidi katika maeneo ya uchimbaji, wawapokonye wachimbaji moko, majembe na kuwasaidia kuwafundisha namna ya kuweza kutumia mitambo kama ambavyo sasa sisi tunatumia.
Okay.
Yeah.
Unafikiri ni faida gani ambazo umezipata toka umeingia kwenye madini mpaka sasa hivi? Mafanikio ya wazi unaoyaona?
Ninakuwa kiuchumi, kipato kinapatikana. Nadhani madini ndio sekta ambayo imebeba watu wengi na inaokoa, inasaidia ukiyafahamu. Ukiwa makini ukiyafahamu, basi inasaidia, inakuza.
Wewe umeingia kwenye sekta ya madini sasa hivi una miaka ya kutosha na experience ya kutosha. Unafikiri kwenye sekta ya madini inachangia vipi kwa kiasi kikubwa vipi kuweza kuongeza pato la taifa?
Serikali inapata kodi. Kodi kubwa ipo na pamoja na yani kodi ile inakusanywa direct. Nadhani ni sekta ambayo serikali imeweka misimamo ya kutosha inayoeleweka. Tunakatwa kodi pale pale dhahabu kabla haujaipeleka sehemu yoyote. Kwa hiyo ni sekta ambayo hakuna ujanja ujanja. Yes, tunalipa kodi moja kwa moja vizuri.
Kuna uwezekano wa vijana ambao kwa sasa hivi hali ya ajira imekuwa ni ngumu sana, kumekuwa na changamoto za ajira sana. Unafikiri kwenye sekta ya madini vijana wanaweza kujiajiri kwa kiasi gani kuweza kuepukana na hii changamoto ya madini?
Yes, wanaweza kujiajiri kwa kiasi kikubwa na serikali nadhani walipaswa ndani yake kuliingilia kuwapa watu elimu ya kutosha, wasifanye kwa kubahatisha tu. Majiolojisti watoke maofisini, waingie wafundishe watu hizi kazi, na hata ikiwezekana kwenye mitaala ya elimu. Kwa sababu zamani tulikuwa tunaambiwa kwamba madini lazima uende kwa waganga, lazima uende wapi, lakini si kweli. Madini yapo na yanapatikana, lakini namna ya kuyajua na namna ya kufanya ili uweze kuyapata ni lazima kuwe na elimu ya kutosha. Majiolojisti wawafundishe watu na mafanikio yapo.
Hongera sana.
Ndio.
Malengo yako hasa ni nini?
Ni kuzidi kukua na kukuza wengine kwa kuwafundisha. Baada ya mimi kujua kiasi, basi ni kujitahidi na kuwaelewesha wengine wanaonizunguka na wengine zaidi waweze kufikia tulikofikia.
Mpaka sasa hivi umefanikiwa kuajiri watu wangapi kwenye sekta yako?
Kazi zetu zina nature ya casual labors, lakini wako watu wengi kwenye kazi zetu. Tuna watu zaidi hata ya 100. Yes, tunashukuru sana.
Hongera sana. Wewe ni mtaalamu wa kuendesha hiki chombo au kuna mtaalamu ambaye
Na maopereta wapo, tuna maopereta. Mimi ni mmiliki tu.
Yes, mimi ni mmiliki tu.
Na wao wanakuwa wanapewa elimu au wanakuwa wanaingia kabisa tayari wana
Wameshafahamu, wamefanya, wanafanya. Yes, wamesomea VETA, wanafahamu, wanafanya.
Okay.
Ndio.
Asante, nashukuru sana.
Haya.